Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imejitokeza hivi karibuni. Ni kwamba kuna hizi tetesi au story ambazo zimekuwa confirmed na Mange Kimambi kwamba Diamond na ZUCHU bwana ni mtu na mpenzi wake, yani wako katika mapenzi mazito baada ya kuvuja kwa video zikimuonyesha Diamond akiwa amekaa mezani majira ya jana usiku katika hoteli kubwa jijini Dar es Salaam ambayo inafahamika kwa jina la Hyatt Regency Hotel iliyoko pale Posta. And then baadaye kuna video zikaonekana Diamond akiwa na msafara wake akiwa yuko na zile Cadillac Escalade bodaboda ambazo alikuwa amepanda mabaunsa wake, na pia vile vile alikuwa yeye mwenyewe yuko ndani ya ile Rolls Royce yake ya blue maeneo ya pale Morocco akiwa anarejea nyumbani, na mule ndani tukamuona ZUCHU naye yuko katika gari ile ya Rolls Royce akiwa yuko na Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakizungumzia na kweli kikawa confirmed kwamba Diamond bwana ana date na ZUCHU, it's official. Sasa Mange Kimambi ndo ametoboa hiyo siri tokea jana na leo ni moja kati ya story ambazo zina trend sana huko mitandaoni. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti. Watu wengi sana wameweka maoni kuhusiana na hiyo issue, lakini kuna jamaa hapa anaitwa Hope Tiger amekuja ameandika kwamba kitu ambacho anachozungumza Mange ni kama vile anapotosha watu. Anasema kwamba Mange Kimambi asiwapotoshe, Diamond na ZUCHU sio wapenzi. Bwana, kwa mujibu wake yeye ameandika kwamba huyo anaitwa Hope Tiger ameandika kwamba bwana ni moja kati ya watu of course wanafuatilia sana haya mambo ya mitandaoni na amekuwa akitoa maoni yake katika vitu tofauti tofauti au katika topic tofauti tofauti ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii, na this time around amezungumzia hiyo issue ya ZUCHU kudate na Diamond Platnumz kama vile alivyosema Mange Kimambi, akiwa anadai kwamba Mange Kimambi asiwapotoshe kwamba Diamond na ZUCHU sio wapenzi. Sasa kitu ambacho yeye ameandika amesema na vitu vingine vinachekesha sana. Hivi Mange Kimambi ameishiwa umbea au ni vipi? Hivi Diamond anawezaje kudate na ZUCHU? Kwanza kabisa watu hawa wanaheshimiana sana. ZUCHU anaheshima sana yule dada. Diamond na ZUCHU ni kama kaka na dada 100%. Diamond anamheshimu sana Khadija Kopa, hivyo hawezi mtumia vibaya mtoto wake, maana kipindi wanakabidhiana makubaliano yao yali base kwenye kazi. Khadija Kopa hakumkabidhisha ZUCHU kwa Diamond Platnumz ili wawe wapenzi. Kwa hiyo Diamond hawezi kutumia nafasi hiyo eti kisha kumsaidia basi ndio apite naye. Baada ya hapo akaendelea kusema kwamba kingine pia Diamond na ZUCHU wapi na wapi hawaendani kabisa. ZUCHU sio level ya Diamond. Sasa wanawezaje kudate? Yani Diamond katoka kwa Zari, Tanasha Mobetto, alafu moyo wake udondoke kwa ZUCHU kabisa. Sometimes wa Tanzania muwe makini sana na udaku mnaotoa kwa Mange Kimambi, mtapelekwa chaka. Mange Kimambi ni mfanyabiashara sasa, kwa hiyo asiwadanganye kabisa. Sasa hivi ana application yake ya udaku, hivyo anafikiria atawachota vipi wabongo, ndio maana anakuja na stori zake zinazokaa kimchongo mchongo. Hii story ya Mondi kudate na ZUCHU haina ukweli wowote, labda mpaka Mondi na ZUCHU wathibitishe hilo. Yeye ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jamaa ameandika hivyo kama masaa matatu tu yaliyopita. Sasa watu bwana wamekuja kuzungumza hii issue kwa sababu watu bwana wamekuwa wakifuatilia hii situation tokea muda na wameshaanza kuona viashiria vingi. Sio tu kwamba ni habari ambazo zimekuwa zikitoka tu chini kwa chini kwamba Diamond ana date na ZUCHU, ambapo watu hawana uhakika nazo wala hawana viashiria au wanaita zile evidence, yani evidence kumbe zipo mitandaoni zimeshasambaa zikimuonyesha Diamond yuko na ZUCHU kwenye gari. Lakini sio hivyo tu, pia vile vile Insta story ya Diamond Platnumz ina resemble au ina relate kabisa na status ambayo ameiweka ZUCHU katika page yake ya Snapchat kwamba alikuwa yuko pamoja na Diamond Platnumz siku ile Hyatt Regency Hotel. Na isitoshe, kama hiyo haitoshi, basi pia vile vile tumeona kwenye gari ya Rolls Royce ya Diamond Platnumz pale Morocco, ambapo ilikuwa iko kwenye foleni, watu walirekodi video ikiwa wanamuonyesha Diamond akiwa yuko kwenye gari pamoja na na ZUCHU akiwa pembeni. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Mambo ndivyo hivyo yalivyo kwamba it's official, watu hawa wawili bwana wana date kwa mujibu wa Mange Kimambi, lakini kuna mtu amekuja hapa amekanusha. Sasa watu wamekuja kutoa maoni yao kuhusiana na huyu jamaa ambaye amekanusha hizo tetesi. Kama huyu hapa Betty Nduwimana amesema bwana ZUCHU mzuri na ana matiti ya kusimama dodo dede. Alafu anasema kwamba alafu nasikia mambo yamekuwa mazito. Anasema kwamba amekutwa na bikra, kwa hiyo DIAMOND lazima ashoboke. Kuna mtu mwingine anaitwa Doti Komo ameandika kwamba bwana, mbona wana date muda sana, hata huyo Mange mwenyewe amechelewa sana kujua hizo habari. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Romantic Alois amesema kwamba bwana, ni wapenzi, wewe ndiye unapotosha watu. Bwana, kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Ana Alakali amesema kwamba bwana, watajuana wenyewe bwana, watiane watajua wenyewe, sisi hatuhusu. Kuna mtu mwingine amesema kweli mambo ni moto. Baby Zainu amesema kwamba bwana, sisi ndo tushajua wachumba, wewe ni nani utuzuie? Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Zulia Irina amesema kwamba bwana, kwa nini wasiweze kudate? Kwa sababu zipi zinazowafanya wasidate? Lakini anaweza kufanya msichokitegemea, so subiri tuangalie, pengine wewe na Mange wote mnatupotosha. Kuna jamaa mwingine anasema bwana, wewe hapa anaitwa Mashuka Store amesema bwana, sasa lakini jana walikuwa pamoja. Kuna jamaa mwingine anasema bwana, amesema kwamba wewe unatupotosha. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli ni kwamba mimi mwenyewe mwenye nyumba kama anamuacha mkewe mzuri anakula house girl, itakuwa Mondi na ZUCHU? Ameuliza hivyo. Kuna jamaa mwingine anasema hapa anaitwa It's Kizi anasema bwana, mbona unaongea kwa machungu, kwani wakidate kuna ubaya gani? Hayo ni maoni ya watu huko mitandaoni bwana, wanakuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Msumbufu underscore amesema ila wameonekana wana hug out tena kwenye Rolls Royce. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Rukia 1607 amesema bwana, huyu naye toka hapa, sisi tunachokijua ndio hicho, usituvuruge. Kuna mwingine bwana Brothers usitudanganye, anaitwa Outfit Store Zoo underscore. Nixel underscore amesema bwana, waambie chombo kinapepea. Kuna mwingine bwana chaka kama chaka Mange Kimambi. Kuna mtu mwingine anasema kweli kimeumana, wanaitwa Cry Mushi ameandika hivyo. So ni kwamba maoni ni mengi kuhusiana na hii situation. Hili swala bwana limekuwa linazungumziwa. Nadhani ndio hiki kitu ambacho DIAMOND mwenyewe alikuwa anakitaka, ni kwamba hii issue izungumziwe, na kweli inazungumziwa. Wengine wanasema ni kweli, wengine wanasema ni uongo, wengine wanasema ni kiki, wengine wanasema kwamba ni kweli wanataka kuoana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi huko mtandaoni. Mitandao imetibuka baada ya DIAMOND kutikisa mitandao akiwa na bibie ZUCHU Zuhura Kopa. So ukiwa kama mdau, hebu nawe pia tuwekee maoni yako. Unahisi hii issue imekaaje? Imekaa kimchongo mchongo au ni kweli mambo yana happen? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.